Ndugu waandishi wa habari, asanteni kwa kuja maeneo haya. Mimi naitwa Hamza Stone, meneja wa Tajiri Chui. Hapo nyuma kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hususan mimi kumpelekea mama wa Tajiri Chui gari kisha akalikataa. Na mwisho wa siku lile gari nilitoka nalo, nilikuwa nikielekea nalo maeneo ya Ifakara. Na mimi mwenyewe pia nilipata nalo ajali na liliweza kuungua lote likateketea katika mazingira yasiokuwa hayaeleweki, kwa kifupi hayaeleweki, lakini tulimwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu Tajiri Chui naye ana pesa zake nyingi. Nilipomwambia kwamba gari limeungua akasema hebu nirekodie afu nitumie WhatsApp. Nikarekodi nikamtumia, akasema basi sawa, halina shida, achana nalo. Kwa hiyo leo nipo na mkubwa wangu huyu Mandonga, karibu Mandonga. Nadhani naye kuna vitu ambavyo kidogo alishaviona, anaweza akavielezea kulingana na jinsi alivyoviona, na anaweza akashauri nini kupitia bi mkubwa kukataa ile gari labda, au ile gari nyingine mimi niliyokuwa nayo ambayo mama alikataa, nilipata nayo ajali kisha ikafanyaje, ikaungua. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine ambavyo watu walikuwa wanajiuliza sana kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu nipo na mkubwa hapa, naye anaweza akalizungumzia kulingana na jinsi alivyoliona na kuwaelekeza Watanzania wengine ambao walikuwa hawajalielewa kiundani sasa, yani kiundani zaidi. Karibu sana mkubwa hapa.
Asante sana,
Karibu sana.
asante sana. Bwana, ndugu waandishi wa habari, kwanza habari zenu jamani. Waislamu wasalamu alaikum, Wakristo tumsifu Yesu Kristo. Na naongea hivi Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Najua Watanzania wengi wananiona na wanajua Mandonga yuko pale. Kwa hiyo nitapenda niwaelekeze jambo ambalo lilokaribisha hapa kwa ndugu zangu hao, na hili jambo linanihusu kwamba niko hapa na meneja wa Tajiri Chui, na pia naliongelea pia kwa Tajiri Chui vile vile katika uhalisia wa mitihani na changamoto zinazotokea kwenye hali ya maisha. Kwa sababu pia cha kwanza nataka kusema mimi nadhani kidogo watu watajiuliza kwa nini tumeweza kuita waandishi wa habari leo, kwa nini tumeweza kukaa nao waandishi wa habari? Maana yetu hizi habari zifike sehemu mbalimbali kwa Watanzania wote, wakawa wakijua kwamba Tajiri Chui alikuwa pambanaji wake, meneja wake na mama yake mzazi wanaishi vipi. Lakini cha kuwaeleza kwamba vijana wote tunaokuwa Tanzania, nje ya Tanzania tuwaache, ila Watanzania hapa, vijana wengi tunaoishi Tanzania tujaribu kuishi na familia zetu kiusawia, tujaribu kuishi na familia zetu kwa hekima. Iza awe baba, awe mama, awe dada, awe mtu yote baki, tujaribu kuishi naye kwa hekima. Maana tukisema hekima au busara ni wewe kuwa na nidhamu na yule mtu. Inawezekana umemkosea, akwambia umekosa, basi usilazimishe kukataa kosa. Wewe ni mtu ambaye akukubali tu kusema kwamba bwana, naomba nisamehe kwa kosa hili nilifanya. Mimi naamini kabisa maongezi hayawezi kuwa mengi na chuki haiwezi kuwa kubwa kwenye maisha. Kwa hiyo leo tumekuja kuongea hivyo baada ya kuhamasisha Watanzania wenzangu wote na vijana wa Tanzania tunaozaliwa na wazazi wetu. Maana duniani unasema wazazi ni baba na mama. Tunaanza na Mungu, anafuata baba na mama, na hakuna kama mama. Kwa hiyo changamoto nyingi zimetokea. Meneja Tajiri Chui aliweza kununua gari akampa meneja, kumpa meneja amfikishie mama yake. Na kweli meneja alipambana kwa hali na mali akaipeleka gari kwa bi mkubwa. Baada ya kuipeleka gari kwa bi mkubwa ili kupelekea mama, mama akawa amekataa ile gari kwa maadili ya mtoto wake, kusema kwamba mtoto wangu maadili yake mimi sijayakubali na sio sahihi. Na akiwa hivyo kama si sahihi, lakini meneja kipindi hicho gari kaipeleka unajua, lakini mama akawa amekataa. Kwa alipoikataa, meneja alipokuwa ameondoka nayo ile gari, siku ya siku meneja akawa amepangia safari nyingine. Kweli ile safari alikuwa anakwenda akapata ajali na ile gari iliungua. Kwa kweli sio mimi tu, hata wenzangu wengi wa Tanzania wengi waliokuwa wameona ile tukio, kwa kweli tulimuona bwana meneja akiwa ametoka katika changamoto hiyo ya ajali na gari ikiwa inawaka moto. Kwa kweli tulihuzunika sana na tulimuomba Mungu sana amuepushe na mitihani hiyo. Lakini baada ya mitihani hiyo, Tajiri Chui amekubali kwamba yeye ni mtoto Na hakuna kama mama, na hakuna binadamu aliyekuwa hawezi kufanya kosa. Kila binadamu ana makosa yake. Lakini baada ya hapo Tajiri Chui alijaribu kwenda na meneja kwa mama yake mzazi. Baada ya gari walikwenda kwa bi mkubwa, waliongea naye mama yake. Baada ya kuongea naye wakaweza kukiri makosa yake na kisha wakampatia pesa bi mkubwa, lakini mkubwa alikataa hiyo pesa bado. Alisema hawezi kuchukua hiyo pesa. Kweli baada ya kuongea na waandishi wa habari, lakini meneja alibidi amsihi Tajiri Chui na alimuomba mama, basi wakaondoka zao. Lakini mwisho wa siku kwamba mtoto kwa mama hakui, hata akiwa na watoto 400, mtoto kwa mama hakui. Hilo tulibebe kichwani vijana wenzangu, na hilo tujifunze kwamba mtoto kwa mama hakui, mtoto kwa baba hakui. Kwa hiyo sasa alipofikia ndugu yangu Tajiri Chui, na tunaweza kusema mwanamichezo, msanii. Kwa hiyo hata mimi swala limenigusa kama nikiwa mwanamichezo, msanii na kioo cha jamii. Kwa hiyo hii tukapata leo presi, nikapata nafasi ya kukaribishwa na mimi niweze kuingiza neno lolote ambalo litamfikia Tajiri Chui, ama neno lolote litamfikia mama na wazazi wengineo waliokuwa mbali na vijana wengineo, ili kidogo kutengeneza amani katika haya maisha wanaoishi Tajiri Chui na mzazi wake. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama mama mzazi wa Tajiri Chui, maana haamini hata sisi wote ni watoto zake, kwa sababu sisi tumezaliwa na wazazi na mzazi mwenyewe mmoja wapo ni yeye. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kupinga mzazi mengi anayokusisitiza kijana wake, kwa sababu yeye ndio anaanza kuona jua. Kwa hiyo tunashongelea kwa hapo kwa waandishi wa habari kwamba Tajiri Chui amekiri kosa kwa mzazi wake na amekubali kwamba amekosea na achomkosea mama yake kwamba hataweza rudia. Kwa hiyo anachoomba mama hampokee kama mwanawe kwa mikono miwili kwa chochote atachokuwa nacho. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunafikisha ujumbe huu kwa mama yetu mzazi. Mama, tunakuomba na sisi kama mimi Karimu Mandonga Mtu Kazi, nakuomba mama, huyu kijana wako kama sisi tulivyokuwa vijana wako, kama unavyoona meneja hapa ni kijana wako. Kwa hiyo tunakuomba mama utusamee kwa mitihani iliyokuwepo katika dunia hii, na tunaomba mama umpokee kijana Tajiri Chui muda wote, wakati wote, atatafuta cha kwake chochote anachokipata, kama akija na kitenge, akija na sukari, akija na chumvi, akaja na kitu chochote, hata mafuta ya kupakaa. Mama, jaribu kumpokea mwanao, na tunakuomba kama mama tusamehe. Wanasema 7 mara 70, msamehe mwanao mama. Kwa hiyo sisi tunachoomba leo mama, ujumbe huu ufike kwako, tunaomba umsamehe mwanao. Mwanao amejirekebisha na amesema kabisa, amemwagiza meneja wake huyu kwamba hatoweza kukosea tena kwako jambo lolote. Kwa hiyo alitaka taifa zima, Watanzania wenzie wote, wanamichezo wenzie, wasanii wenzie wamjue Tajiri Chui kama amekiri kosa kwa mzazi, hautaweza kurudia kosa la aina yoyote. Ndio maana cha kufanya leo amemwagiza meneja, na baada ya kumwagiza meneja wake na nikaalikwa na Mandonga Mtu Kazi nijaribu kuweka neno kwa mzazi wetu limfikie kuhusiana na kumpokea kijana wake. Kwa hiyo kijana wake amepambana kile alichokipata, pesa zake alizokuwa nazo, ndio maana leo akaitwa Tajiri Chui. Lakini anachoomba mama kama mama, mwanao anapokuja nyumbani na chochote kile umpokee. Anapokuja na kauli yake yoyote ya kusema mama nimekosa, naomba umpokee, kwa sababu yeye ndio mzazi na hamna mwenye uchungu kama mzazi, nani kama mama. Kwa hiyo mama yetu tunakuomba, hatuna mengi ya kusema zaidi ya Mungu azidi kusimamia hili swala. Tajiri Chui unapokwenda nyumbani kwa mama, amini kabisa kakiri kosa kwa mama, na mama tunakuomba utusamehe wanao, hataweza kurudia tena vitu kama hivyo.